Muda wa kufanya harakati na matayarisho ya hija umefika. Mwenyezi Mungu akijali, safari yetu itakuwa tarehe 6 mwezi wa 6 2024 na tunarudi tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Lakini matayarisho tunatakiwa tufanye mapema sana. Gharama zetu ni rahisi, ni dola za Kimarekani 6,000 tu, ambazo hizo zina include mambo yote: usafiri wa kwenda Maka na kurudi, ziara nchini Saudi Arabia tutakapokuwepo siku zote mpaka tutakapomaliza ibada ya hija, chakula milo mitatu, malazi Maka na Madina, mahema Mina na Arfa kote, bima ya afya, ihramu, kuchinja, tanazul, mambo yote katika pesa hiyo hiyo. Kinachotakiwa wewe tu uchukue pocket money yako kama unataka kumnunulia mtu zawadi au nini, lakini otherwise kila kitu kwenye hela hiyo hiyo dola 6,000 tu. Na nyumba zetu ziko karibu, sio mbali, lakini ni karibu. Unaweza kwenda kufanya ibada ukaenda na ukarudi, na chakula unapata ni buffet na tunakula, na matibabu pia yako humo humo. Ihramu unapata kwa wanaume na kwa wanawake, unapata nguo ya kuswalia, unapata na kanga, unapata na begi, unapata kila kitu. Maji ya Zamzam lita 5 unapewa mle. Kwa hiyo safiri na BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, utakuwa hujafanya makosa.
Utakuwa chini ya Mufti wa
Na utakuwa na chini ya Mufti wa Tanzania ambaye tunasafiri naye. Wallahi huwezi kaamini, anapata ofa ya kukaa kwa mfalme, lakini mwaka jana tumelala naye Mina, yeye mwanzo mwisho, na kwenye ibada zote yeye ndio mwenye anaongoza msafara. Yani I'm proud of him. Nafurahi sana. Salamu alaikum ndugu zangu.
Alaikum salam.
Kuna wao ambao watakaopata sasa hivi ambao ni wa mkoa na wilaya, lakini kuna wataifa ambao wengine watapata, wengine hawatapata kwa sababu mkurugenzi alikuwa yuko nje ya nchi na zile za taifa anasaini mkurugenzi. Kwa hiyo kama ukiwa umetajwa jina lakini hukupata, usione kama mbona mimi sijapata. Mkurugenzi hayupo na amerudi na bado hajaatendi bado. Naomba nimwite Bi Hajati Furahisha Abubakar Kaku. Yeye ni mwenyekiti wilaya ya Kigamboni.
Takbir.
Allahu akbar.
Kuna Bi Hajati Suadi la Abri, ni mgonjwa anajua, lakini ametoa udhuru, yeye hatakuwepo, yeye yuko ni mjumbe taifa. Kwa hiyo naomba Bi Mariam Dedes umpokelee Bi Hajati Suadi la Abri.
Bismillah.
Ukti Hadija Ali Komba, huyu yuko mkoa wa Dar es Salaam lakini hakuja, ni katibu wa mkoa huyu. Naomba mwenyekiti wake atampokelea Bi Hajati Zubeda Swai. Bi Susan Said Matitu, huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Hamasishaji. Mashaallah. Huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Ukti Safi Msafiri, yeye ni mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam. Naomba mwenyekiti kupokeza wajumbe wako ambao zipo, lakini mwenyekiti ni Hajati Zubeda Swai. Zubeda Athman Swai. Ukti Pili Ali Kaporo pia ni mjumbe katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti utanyanyuka sana wateule wako.
Inuka dada. Mama anayo kwa.
Na kuna Farida Moses pia ni mjumbe wa mkoa. Kuna Nuru Kakombe, mjumbe wa mkoa pia. Kuna Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, huyu wa taifa na mwenyewe yupo. Kuna Mariam Dennis. Mariam Dennis.
Ameshapewa.
Ameshapewa. Mariam Dennis. Na wengine wapo hawajapewa wa taifa. Kama nilivyosema, mwenyekiti Mwanaidi Bakari Hassan. Mariam Hafidh ni mjumbe BAKWATA Hija Taifa. Bi Hajat Hadija Kianda, yeye ni mjumbe wa mkoa.
Kwa jina naitwa Bifurahisha Abubakar Mohamed Kaku. Nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wilaya ya Kigamboni, mhamasishaji katika harakati za haji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa nafasi hii, alhamdulillah. Pia namwomba Mwenyezi Mungu anijalie hii kazi niweze kuifanya kwa moyo na mapenzi makubwa. Haji katika nguzo ni nguzo ya mwisho. Haji ni tunu kwa Waislamu. Kama mwanamke wa Kiislamu, na nimepewa nafasi hii kupitia makao makuu BAKWATA, Wizara ya Haji, basi inshallah tutaifanyia kazi. Kiongozi hapa amesema wanawake wakipewa jambo basi mashallah huwa linaenda na linasimama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. BAKWATA upande wa haji, upande wa wanawake, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutaisimamisha haji vile ipasavyo, na tutajitahidi kuhamasisha wanawake wenzetu hasa kwenye swala la haji. Ya Rabbi, tunakuomba utusaidie kwa hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteuliwa kuwa mjumbe katika Baraza la Hija. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nilishaenda hija, kwa hiyo nitawahamasisha vizuri ambao hawajawahi.
Na hii dua fupi lakini kubwa sana, na nimeamini kwamba hii ni dua kubwa. Mungu alipojalia kwenda hija, wakati tunazunguka pale tawafu Kaaba, tunaizunguka, kuna watu mbele, kuna watu nyuma yangu, lakini nasikia rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, mpaka nikapata tamaa kwamba huyu alio hapa nyuma yangu bila shaka ni Mtanzania mwenzangu, sababu naisikia inasomwa kwa vizuri kweli kweli. Nikapata hamu nijue nani huyu anasoma hii rabbana, na pale ndio dua moja tu inazungumzwa hivi, huo mzunguko wote unasikia rabbana atina fid dunya hasana, hakuna dua nyingine utasikia pale. Nathibitisha kwamba hiyo dua ni kubwa, ni fupi, lakini kubwa sana. Nikaangalia hivi, nikaangalia namkuta ni Mchina, tena sio wale Wachina waliokuja kwetu, wale wenyewe waliotoka Uchina ndio walikuwa wanaisoma hiyo. Nasema alhamdulillah, ni dua kubwa sana. Inshallah mtakwenda kuiona huko inshallah. Basi pige Fatiha, Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan Ya Rabbi, tujalie kikao hiki cha leo ukipe baraka yake kwa makusudio yaliyokusudiwa hapa, kupata hawa kamati hii ya kuweza kuhamasisha wasafiri wa hija inshallah. Kina mama hawa wajalie afya, wajalie hima ya kuweza kulifanya jambo hili kwa vizuri, wajalie wasikike na wenzao na wavutike kwa jambo hili la safari ya hija. Waliokwenda hija, Mungu wajalie waende tena, na ambao hawajenda wajalie waende wakaone neema iliyoko kule, mashaallah. Kule kuna mambo makubwa sana tuliyoyaona ya Rabbil Alamin, na ukawaonyeshe na hawa kina mama zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin.
Unaangalia Alkhair Online.